Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe katika jina la Yesu. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako. Pokea mume wako, pokea, pokea mume wako.
Kimbia, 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 usipoteze.
Uhali gani mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tukujuze yale ambayo tumekukusanyia kwa siku hii ya leo. Unafahamu nini kuhusiana na kauli ya mchungaji Mama Rwakatare kuhusiana na upepo wa kisulisuli? Moja kwa moja kutoka katika kanisa la Mikocheni A Assemblies of God, mchungaji wa kanisa hilo maarufu kama Mlima wa Moto Getrude Rwakatare ametoa ufafanuzi wa neno upepo wa kisulisuli, huku akifurahi watu kutafsiri tofauti. Amesema anafurahia jambo hilo la upepo wa kisulisuli limeweza kugusa jamii, wanaume na wanawake. Maneno hayo ya upepo wa kisulisuli yamepata umaarufu baada ya mchungaji Rwakatare ambaye wakati wa ibada ya kanisani kwake kuwaita wasichana ambao hawajaolewa watoke mbele ili aombee wapate wanaume wa kuwaoa. Wanaume kutoka kaskazini, magharibi, mashariki waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe Mlima wa Moto, waangalie wasichana wetu wawaoe, alisema mchungaji Rwakatare na kuwaita wasichana hao kutoka mbele mbio, huku kila mmoja akiinua mikono kuomba kupata mume amtakaye. Akitoa ufafanuzi kuhusiana na maana ya maneno hayo wakati akihojiwa na moja ya televisheni kwenye mitandao, mchungaji Rwakatare alisema upepo wa kisulisuli maana yake ni nguvu za Mungu. Alisema mtu asiyeelewa anashika upepo wa kisulisuli kwa tafsiri yake, kitu ambacho si kibaya. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 4, Musa alivyokuwa jangwani na wana wa Israel akiwa amechoka kula mana, wakalalamika wakisema, Bwana, tumechoka kula mana, sasa tunataka kula nyama. Kwa nini umetuleta hapa tunakula mikate tu kila siku? Ndipo Mungu akasikia akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kama hicho ndicho kinachowafanya wakonde, kinachowaumiza mioyo yao ni nyama, basi tutaleta kware kwa upepo wa kisulisuli. Fikiria jangwani, nyama ya kuwalisha watu wote itatoka wapi? Sasa Mungu akaleta nguvu zake kwa njia ya upepo, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo imekuwa upepo wa kisulisuli, alisema. Ufafanuzi zaidi, Rwakatare alisema ule upepo wa kisulisuli ndio uliweza kuleta kware ambao ni kuku wa kienyeji wa porini walio watamu zaidi kuliko kuku wa kienyeji. Ni hayo tu kutoka katika Jamvi Online TV, na hayo ndiyo maneno ya mchungaji Getrude Rwakatare kutoka pale kanisa la Mlima wa Moto. Endelea kulike, kushare na kusubscribe, endelea kupata mambo mengi zaidi kutoka hapa Jamvi Online TV.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe katika jina la Yesu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.